Musonda apangua kikosi cha Nabi dhidi ya IHEFU kesho. E bwana, mara baada ya klabu ya Yanga kukamilisha usajili wa Kennedy Musonda, sasa kocha Nasreddine Nabi anakuna kichwa ili kuhakikisha kwamba anaweza kumtumia striker huyo katika mchezo dhidi ya IHEFU hapo kesho ambao ni mchezo mgumu, lakini kama itambidi amtumie Musonda basi ni lazima awachezeshe double striker kati yake yeye na Mayele, kwa maana ya Mayele pamoja na Musonda kusimama kule juu kama ilivyokuwa kwa mchezo ambao ulimalizika wa fainali wa kombe la shirikisho la FA kati ya Yanga dhidi ya Coastal Union, ambapo kocha Nasreddine Nabi aliwatumia Mayele na Makambo na mwisho wa siku ikawapa faida kubwa na kutoa ubingwa huo. Hivyo kocha Nasreddine Nabi anakuna kichwa kuhakikisha kwamba Musonda anapata nafasi ya kucheza, lakini pia Mayele pia anapata nafasi ya kucheza kwa kuwa wote ni washambuliaji wazuri na washambuliaji bora. Hivyo kikosi cha Yanga ambacho kinaweza kikacheza dhidi ya IHEFU kikiwa na Musonda, kinaweza kikawa na golini Djigui Diarra ambaye atasimama kama golikipa, lakini namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Joyce Lomalisa Mutambala, la 4 na 5 ni Yannick Bangala Litombo pamoja na Dickson Jobu. Kwa upande wa viungo wakati Khalid Aucho anatarajiwa kucheza kama namba 6, huku namba 8 yake akiwa Salum Abubakari Sure Boy. Stephane Aziz Ki katika winga ya kulia, lakini winga ya kushoto ni Bernard Morrison. Namba 9 ni Kennedy Musonda na namba 10 ni Fiston Kalala Mayele. Ina maana ukitizama kikosi cha Yanga ambacho kinaweza kikacheza dhidi ya wakiwa wanacheza na Musonda na Mayele, lazima Stephane Aziz Ki aende pembeni acheze kama winga anayeingia ndani na Morrison winga anayeingia ndani, huku Aucho na Sure Boy wakitarajiwa kucheza kama namba 6 na namba 8. Lakini kama kocha Nasreddine Nabi anatarajiwa kuwatumia Musonda na Mayele kisha akawatumia viungo watatu kwa maana ya Aucho, Sure Boy pamoja na Aziz Ki, basi itamlazimu aweze kutumia mabeki watatu wakati kwa maana ya yani Kibangala, Dickson Job pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto, huku kunakuwa kuna wing back kwa maana na viungo wanakuwa watano kwa maana anakuwa Khalid Aucho, Sure Boy, Aziz Ki, alafu Lomalisa na Kibwana wanatembea pembeni, alafu mastreka wanakuwa ni Mayele pamoja na Musonda. Hivyo kama Yanga itaamua kuwatumia kocha Nabi ataamua kuwatumia Musonda na Mayele, kuna mfumo wa 3-5-2 lakini na mfumo wa 4-4-2. Bila hapo basi inakuwa ni ngumu kumtumia Mayele na Musonda ndani ya kikosi kimoja. Labda aweze kutumia mshambuliaji mmoja kati ya Musonda aanze au Mayele aanze na wacheze mfumo wao wa kawaida wa 4-2-3-1, ambapo wakicheza 4-2-3-1 basi inakuwa Diarra golini, Bangala na Jobu 4 na namba 5, Kibwana na Lomalisa wanacheza namba 2 namba 3, Sure Boy na Aucho wanacheza kama namba 6 na namba 8, namba 10 Stephane Aziz Ki, alafu mshambuliaji mmoja anakuwa mmoja wapo kati ya Mayele au Musonda. Usajili wa Musonda unaifanya klabu ya Yanga kuwa na option nyingi ya eneo la ushambuliaji, kwa kuwa ukiachana na Musonda bado Clement Mzize yupo kama mshambuliaji mwingine wakati, hivyo Yanga wanakuwa na washambuliaji wakati watatu ambao ni Clement Mzize, yeye anakuwa kama chaguo namba 3, chaguo namba 2 bila shaka ni Kennedy Musonda, lakini chaguo namba 1 la Yanga bila shaka ni Fiston Kalala Mayele ambaye mpaka sasa ndiye kinara wa ufungaji ligi kuu Tanzania bara akiwa na mabao 14, lakini Musonda yeye ametoka katika ligi kuu ya Zambia akiwa na mabao 11. Hivyo wanakutana watu wawili ambao wote ni wanyama kwenye kutupia mabao. Hivyo kocha Nasreddine Nabi anatarajiwa kupangua kikosi chake kulingana na usajili wa Musonda, lakini bila kusahau usajili wa Mudathir Yahya pia unaongeza wigo mwingine katika eneo la kiungo, ambapo Mudathir kama yuko fiti na mmoja wapo kati ya Sure Boy na Aucho kama wako fiti, basi wao watacheza badala yao.